Mambo vipi? Katika hii video leo nataka tuzungumzie data type moja wanaita string katika language yetu pendwa ambayo tunaita Python programming language. String ni nini? String jamani, ni data type ambayo inakuruhusu uhifadhi maneno au hata namba, hata kitu chochote kile. Umeshaelewa? Unaweza ukaweka namba katika string format, unaweza ukaweka array au list, unaweza ukaweka dictionary, tuple na chochote kile. Sawa. Sasa hapa mimi natumia Visual Studio Code jamani, natumia Visual Studio Code. Unaweza ukatumia editor yoyote ambayo unaitaka, but kwa mimi najisikia vizuri nikitumia Visual Studio Code. So na create hapa file naliita string.py. Kwa string by format inabidi iwe na double quotation au inabidi iwe na single quotation. Yaani maana yake element au chochote ambacho kipo ndani ya hizi fungua semi au funga semi ndio kinaonyesha kuwa hii ni string. Kwa mfano mama, hii ni string jamani, huwezi ukaandika mama, hii itakuwa tofauti, hii sio string. So nice, unaona hapo inabidi hii element au hii data type iwe na fungua semi na funga semi, kitu kama hicho. So hebu tuangalie hapo mfano wa string na create variable naiita mama, labda anakula, oh shit, anakula kitu kama hicho, na print ya save hapo. Nenda kwenye terminal line hapa hapa nitasema python 3 string.py strings, oh nimekosea hapa, strings.py. So kama unavyoona mama anakula. So huu ni mfano wa string data type. Okay, so vile vile jamani, string ina act au inakuwepo katika mfumo wa array. Ninachomaanisha nini? Ili uaccess au upate element yoyote iliyopo kwenye string, tunatumia kitu kinaitwa index ambazo zinapatikana vile vile kwenye array. Hii ni index ya sifuri ambayo ni ya kwanza, hii ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hii oh, sorry, hebu niwaonyeshe hapa. Hii ya kwanza ambayo huwaga zinaanza na sifuri, sawa? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, space ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10 na kuendelea. So hii string vile vile ipo katika mfumo wa array. So kwa mfano hapa nataka nipate ile index ya kwanza kabisa ambayo ni em, naandika a kwa sifuri. Umeona? Let me comment this. Let's save, let's run. Utaona hapa imekuandikia m. So this m, this one is of first index. Sawa, ni ya index ya kwanza ambayo index sisi tunaanzia na sifuri, tunaanza kuhesabu kwa kuanzia na sifuri. Okay, kwa nahisi hapo umepata picha. Kwa hiyo hizi string zinaonekanika kama array jamani, umeona? Na vile vile naweza hata nikatumia method ambazo zinapatikana kwenye array na upande huu zikafanya kazi. Kwa mfano naweza nikasema len a len jamani ni method ambayo inatumika kutuletea idadi ya ujumla ya element zote zinazopatikana kwenye array. Kwa mfano kwa hii string yangu itakuwa ni 1 2 3 4, space ni 5, hii 6 7 8 9 10 11 12. So nikisave hapo, nikiprint hapa, umeona ni 12. So zinakuwa zinafanana, hazina tofauti na array jamani. Kwa string na array zina uhusiano. Vile nimewaelekeza kuwa humu unaweza ukahifadhi chochote kile, string yoyote ile. Mfano naweza nikaandika namba 1 2 3, umeona hii ni string vile vile kwa sababu ipo katika fungua semi na funga semi. Kwa hapo naweza nika print a vile vile, endapo hauamini kuwa hii ni data type ya hii ni vile vile, endapo hauamini kuwa hii ni string, unaweza ukahakikisha kwa kuandika print type nice a nafasi hapo, watakwambia hii ni object ya string. So string vile vile inaweza ikabeba namba. Kwa hiyo hii a yetu imebeba namba, ila kwa sababu ipo katika fungua semi na funga semi, then hii ni string hivyo hivyo. Okay, so hivi ndo vitu vinavyotokea jamani. So vile string inaweza ikawa ni multi line au ni single line. Multi line maana yake tunaweza tukaandika katika line hata 3 5, umeona. Lakini unapozungumzia single line maana yake inakaa hivi, ni katika line moja. Umeshaelewa? Sasa in case endapo tunataka tuweke string yetu katika multi line, hatutakiwi tutumie hizi funga semi mbili au hivi mbili, inabidi tutumie tatu upande wa juu na wa chini yake tatu. Umeshaelewa? Kwa mfano labda tukisema a ni sawa sawa hivi, maana yake hivi sasa inakuwa hii haitambuliki, hii lazima italeta error kwa sababu hizi funga semi moja na funga semi moja zinatumika kuelezea single line string. Na unaona ili hapa neno la hapa ni rangi yake na haya hapa ni rangi yake, kwa sababu hii hairuhusiwi. Umeona? Na hata ukiweka labda zile double quotation utakuwa vile vile itakwambia hairuhusiwi. Na hata tukijaribu labda kuandika print a labda hii lazima itakataa. Umeona, inaleta error kabisa kuwa hichi kitu hakiruhusiwi. Sasa tunafanyaje ili tuweze kuandika multi line string ambazo zinakaa katika line 3 5 6? Inabidi tutumie hizi funga semi na fungua semi tatu, kwa 1 2 3. Umeona hapa na hapa 1 2 3, then umeona. Kwa hiyo ndo ni sahihi. Kwa hiyo inabidi ziwepo 1 2 3 1 2 3. Kwa hii ni single line, hii ni multi line jamani. So nahisi hapo mmenipata. Kwa hata hapa sasa hivi tukienda tukilani hapo, umeona inatuletea kitu hichi. So ni kitu kizuri kukifahamu pia kuhusu string. Okay. Baada ya hapo tuzungumzie methods which are found in string data types. Tuangalie method ambazo zinapatikana hapa jamani.
Okay, tuangalie method ya kwanza inaitwa capitalize. Labda hapa tuandike mama anakula anakula. Tuangalie method ambayo wanaita capitalize. Capitalize hii ni method ambayo inabadili herufi ya kwanza ya string iende kwenye herufi kubwa. Kwa hiyo kwa mfano hapa mama, nikitumia hii hapa inabidi ilete mama kwa herufi kubwa ya kwanza hii. Umeshaelewa, mama dash dash dash. Haya, labda test hapa, print a dot capitalize. Umeona? Let's save this, run hapa. Umeona? So herufi ya kwanza inakuwa ni herufi kubwa. Okay. Tuangalie method ya pili wanaita count. Count ni method ambayo inatumika kutuonyesha namba au element imejirudia mara ngapi katika hii string. Yaani kwa mfano hapa nikisema count labda m, maana yake hii inabidi inaletea kuwa hii m imejirudia mara ngapi hapa na hapa, naona mara moja, mara mbili. So let's test this, print a dot count m. Tujaribu hapo, inabidi ituletee mara mbili, umeona eh? So hii m imejirudia mara mbili. Tunaweza tukajaribu a. A ni mara tano, moja, mbili, tatu, nne, tano. So test hapo mara tano. Kwa hii ndo kazi ya count, unaona eh? Nyingine tuangalie method wanaita hii strip. Maana strip ni method ambayo inatumika kuondoa space mwanzo na mwisho wa string. Kwa mfano nina labda mama anakula dash dash dash, nikasema labda a dot strip hapa, maana yake hii itaondoa hizi spaces zilizopo hapa, na endapo hata hapa mwanzo labda zinapatikana space itaondoa. Kwa hiyo itaondoa space hii ambayo zipo hapa na hapa, kwa hiyo ni mwanzo na mwisho. Endapo hazipo italiacha neno libaki vile vile. Kwa mfano labda hapa umeona, nikisema a print, nataka uone tofauti hapa, print na print a dot strip, tofauti hapo utauona. Umeona hili neno mwanzo lina space, umeona, na mwisho lina nini, lina space ya mwisho, umeona. Ila nilivyo apply hii strip ime remove all space mwanzo na mwisho, kwa neno linabaki lenyewe tu peke yake. Okay, hivyo baada ya hapa tuzungumzie method nyingine wanaita hivi. Hii maana yake inaondoa space mwanzo mwa neno tu. Left, hii left maana yake upande wa kushoto ambao ni hapa mwanzo tu, lakini upande huu inaacha. Tutest hapo, print a dot l strip. Umeona, kwa Mwanzo space hamna sasa hivi, umeona, ila za hapa bado zinapatikana. So endapo tunataka labda tu remove na upande huu, tunatumia method ambayo wanaita right strip kwa hivi, unaona hii maana yake, itaondoa upande huu tu, lakini upande huu space itabaki. Okay, umeona? So upande huu space bado ipo. Kwa hiyo ni method ya hivyo. Pia tuangalie method ambayo wanaita hapa. Maana yake inabadilisha herufi zote inaenda kuwa herufi kubwa zote hizi. Test hapa print a dot hapa kwa tutegemee neno ambalo umeona hivi. Vile vile tuna lower, maana yake endapo kuna herufi humu labda ni herufi kubwa, inabadilisha inaenda kuwa herufi ndogo. Mfano neno letu hilo hapo, tutest hapa print a dot lower, kitu kama hicho. Let's clear this, let's run. Umeona? So sasa hivi zimekuwa zote ni herufi ndogo, lakini kuna method nyingine wanaita start with. Start with hii inatumika kutuambia either ili neno letu linaanzia na herufi fulani au alianzia na herufi hiyo hapo. Kwa mfano nikiandika a dot start with labda hapa nikatumia k. Je, neno hili limeanzia na herufi k, maana yake itakuwa ni uongo. Maana yake hii, maana yake ita ni false. False maana yake uongo, halianzii na herufi K. Test hapo, hiyo hapo, umeona false. Lakini nikiweka hapa herufi M inabidi ilitani ni true. True maana yake ukweli. So hapa maana yake ilitani true kwa hii ili neno linaanzia na herufi M pia. Umeona hivi? So hivyo ndo vitu vinavyokuwa jamani. Nahisi kwa upande huu tutakuwa tumemaliza. Nimejaribu kugusia kuhusu data type jamani, japo nazungumza labda kwa kigugumizi, lakini najitahidi ili niweze kukuelewesha kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu nimeona ni tutorial chache ambazo ninafundisha language hizi kwa lugha yetu ya nyumbani. So naomba mnisupport jamani, mnisupport channel hii kwa kusubscribe, kwa kushare na vitu vingine. So nitajitahidi kuwaelewesha vitu mbalimbali kuhusu language tofauti tofauti. So asanteni, bye bye.